Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kabisa dunia ilitengenezwa. Alipoumba dunia akatengeneza kuna wanyama, kila kitu, miti, watu, lakini kwenye wanyama kuna mnyama mmoja ndio superstar wa dunia, anaitwa farasi. Farasi ni superstar hata kwenye movie. Movie nyingi ukiangalia farasi yupo. Na farasi asilimia kubwa anaendeshwa na wanaume, wanawake ni wachache. Kwa nini? Hawajui kumwendesha farasi. Mimi mwenyewe nimefundishwa. La ya farasi, ukimchukua farasi kuna kikanyagio, unampanda farasi. Ukishampanda farasi, hapa mbele ana kishikio. Panda farasi, unamshika hapa farasi kap. Farasi ikitaka akimbie, lazima umshitue ile kamba. Hapa somo la farasi. Ukija ukipata farasi usimwendeshe ukaangushwa kichwa babako. Kumbe kuna watu. Sasa farasi alivyo, ukimnamtekenya hivi farasi, ndio farasi anaanza kukimbia, lakini huku farasi anaambiwa twende. Unampiga kidogo, farasi anaanza kwenda kichwa chiki. Steering anawahi hapo kupigana vita huko, nakwambia farasi kichwa kichwa. Chiki chiki. Farasi huyo. Na ukitaka farasi akimbie vizuri, farasi wanamezuka, muda mwingine wanasimamia vidole vile. Farasi unakuta akasimamia miguu ya mbele. Unazidi kumtingisha farasi. Lakini ukitaka farasi akimbie vizuri, farasi mshitue kidogo, wanatembeaga wengine na kafimbo. Farasi anakimbia, unampiga kidogo. Farasi. Nasikia anasimamia vidole farasi. Farasi. Kichwa babako. Amani farasi. Nye farasi anakimbia. Mimi sisemi. Lakini kwenye hiyo hiyo dunia Mwenyezi Mungu akasemaje? Nimewaumba binadamu na watengenezea kichwa. Akatutengenezea kichwa akakiweka kichwani. Mungu akatengeneza kiuno akakiweka kiunoni. Akatengeneza moyo akauweka moyoni. Na moyo unadunda toka umezaliwa mpaka sasa hivi. Mimi najiuliza kitu kimoja. Je, huyu Mungu ametengeneza huu moyo alafu akauweka kiunoni? Vile kifupi. Ina maana hapa mimi nachekesha, moyo ungekuwa unaendelea kudunda. Moyo unadunda hivi. DJ pale anachezea mashine yuko. No. Chiki chiki chiki. Msiwaambie, naambia tu nyie.
Lakini Mungu hakuishia hapo, akasema mnapocheka hela zinawazidi, msije kuja au basi. Mungu katika hiyo hiyo dunia alivyotuumba binadamu, akamtengeneza Hawa, akamtengeneza na Adamu. Walikuwa Hawa na walikuwa hivi hivi, yaani hizi hamna zamani. Kwa hiyo Hawa alikuwa akimwona Adamu yuko kwenye mpela kule, yuko tu hivi hivi. Adamu vipi? Adamu naye analuka, poa vipi? Wako tu hivi hivi, uchi tu. Safi. Umechuma mtunda huko? Hamna bwana. Walipokula tunda ndo wakaja kugundua, sehemu hizi ndo sio nzuri. Wakachukua majani wakajificha huku, wakaweka majani wakaweka. Kitu nachojiuliza, ina maana lile tunda lisingeliwa mpaka leo tungekuwa hivi hivi. DJ wangu yuko hivi hivi. Sorry bro. Na mimi hapa ningekuwa nachekesha hivi hivi. MC Pilipili na mabilichi yake kwenye stage na tumbo lake kwenye stage na bali yaani yuko tu hivi hivi sana. Hivi hivi. Wewe pita huko. Mwalimu chuo malecture wanafundisha yuko tu hivi hivi. You know what? This is a black body knockout episode. Brother vipi? Shwari na kamera yako. Ungekuwa unanichukua uelewe chochote yani. Hapa. Kaka hapo kameramani anachukua, mtu anapita, kaka nipishe kidogo, anakushika na kupeleka hivi. Na unampisha. Hamna chochote cha ajabu, si unampisha tu. Pita. Kwenye daladala za Yuga huko mmejazana, zimejaa. Konda anapita nyuma yako. Chenchi mwanangu, chenchi. Wa chenchi. Hamna mwingine. Naondoka, hamna mwingine. Nikienda kule usinifuate. Mimi sitaki kero. Safi bro. Wewe ni mwamba. Safi sana. Napenda watu wanaojiamini. Kwani ile ikikuzidi ni mbaya kuleta? Safi. Nenda kawaambie na hao waje. Ongeza hiyo, ya nini haya mabukubuku? Bye eh? Yule. Ah. Haki ya Mungu. Wewe hapa ningekuwa naondoka niko uchi. Anopenda kuwa kati mambo ya zamani haya, mwenye nyama laini ya nje hadi ya ndani. DJ umenikumbusha kichwa baba yako. Hivi hivi ningekuwa hivi hivi mngekuwa mnaniangalia tu usoni kweli? Eh? Mngekuwa mnaangalia wapi? Eh? Naruka hivi, mnacheki wapi? Acha ujinga.
Wamemwona kwenye wale wanaofuatilia kwenye watu wake, lakini huyu ni jamaa wa Singida tu. Jamaa wa Singida, alafu ni mwalimu mstaafu, alafu amesomeshwa na waziri wa fedha. Kali sana huyu bwana, mtu mzita, Teacher Paul. Naomba tupige makofi kwa teacher. Teacher, teacher, mwalimu, teacher, teacher Paul, teacher Paul.
She call me on my phone, anakuja geto. Nataka kuja geto. Anajua napikaga vitu special. Special for you.
T T T T, not only T, but A T, by prophet, not like Asha. Yes, sio lazima kila mmoja aelewe hii jingo. Sasa uelewe jingo kwa mshahara upi tunaolipwa. Mshahara huu wa kima cha chini tunaolipwa tarehe 50, mshahara unaishiwa Bamalanga na hujalewa. Kama vile nafika, kumbe ndo muda wa kuondoka. Sasa imagine asubuhi namwambiaje wife nimetokea wapi? Sina hela na sijalewa. Yes, wanasema maisha ni kupanga. Hivyo basi naomba niwaambie, hapo ulipokaa unastahili kukaa hapo hapo, kwa maana ya kwamba kuna VVIP, VIP na kadhalika. But don't get me wrong, simaanishi kwamba na kadhalika ni regular. Au umesikia nisema regular jamani? Lakini jamani, ifike mahala siwezi kuwazuia kuwaza hivyo, kwa sababu ukweli ni kwamba nyinyi ni regular. Regular za mishemishe, za mihangaiko, za miringe miringe. Yes, msio wanyonge. Mimi mwenyewe ni mwenzenu, sina lawana. Imagine nimesomeshwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu, lakini nimeishia hapa nilipo. Sasa unashangaa nini? Unanishangaa mimi, unashindwa kumshangaa chipukizi walioshindwa kwa kishindo. Kuna kachipukizi kamoja ni kanene kana mashavu kama ya paka, kura zake hazikutosha. Yes, nasisitiza tena jamani, mimi nimeishia hapa nilipo, but namshukuru Mwenyezi Mungu kusomeshwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Makofi kwake tafadhali. Ya, kwa sababu anaupiga mwingi kwa maslahi mapana na mustakabali wa taifa letu. Hii mustakabali unaitoaga wapi? Lakini pia namshukuru sana kwa sababu alinifundisha kujibrand. Siku moja akaniambia, Teacher Paul, unajua identity ndio kila kitu. Unatakiwa una utambulisho wako. Yeye ndo akaniambia huwa unaweka hiki kalamu hapa hivi. Akaniambia unaniona mimi? Mimi nina fedha nyingi sana, nina suti nyingi, lakini na tai moja tu. Mama hapo unacheka, unanicheka mimi namcheka Mheshimiwa Waziri. Sababu kama unanicheka mimi unataka tu uvune laana za bure, maana mimi ni yatima wa mchongo. Kama unamcheka Mwigulu maana yake unaicheka serikali. Niambie sasa unamcheka nani? Au wote kwa pamoja? Yes. Sasa let me declare interest. Mimi natokea Iramba Singida, anapotokea Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Lakini shughuli zangu za kujidhalisha nazifanyia Dar es Salaam. Makofi tafadhali. Yeah. Sasa kama na wewe hapa hivi unatokea mkoani au ndugu yako yuko mkoani, makofi kwetu tafadhali mengi mengi. Yeah, mimi unajua watu wa mikoani bwana, sisi tunayaheshimu sana na kuyathamini makaburi, kwa sababu hapa ndio sehemu pekee tunapowapumzisha wapendwa wetu. Lakini pia hayazoeleki kwa sababu yanaamsha amsha nyingi, lolote linaweza likatokea wakati wowote, sio? Unanielewa? Na ndio maana mengi yao yapo mbali na makazi, alafu utakuta kuna kamsitu fulani hivi, alafu kuna kanjia kamepita katikati kembamba, alafu umetulia. Sasa wewe jichanganye, hata kama ni mgeni ukapita usiku, mwili wako utakwambia tu hapa ni makaburini. Picha linaanza, mwili mzima unasisimka, unahisi vinyeleo vinasimama, kama umesuka unahisi nywele zimefumuka.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.